Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5. Inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha PBS. Ya, katika siku nyingine hii ya leo nimekusanyia habari mbalimbali tofauti kaskazi. Ya, leo katika pita pita zangu mitaani nimefanikiwa kupata habari kuhusiana na pambano la bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo anayetegemea kucheza na bondia kutoka nchini Argentina. Leo ilikuwa ni tarehe ambayo ni tarehe 15, tarehe 12, nani kulifanyika tukio zima la upimaji uzito na afya kwa hawa mabondia tayari kabisa kwa ajili ya pambano lao litakalofanyika tarehe 13 siku ya Ijumaa kesho. Umeona maana kaskazi. Kwa hiyo leo nimeweza kupata matukio kuhusiana na jinsi uzito walipokuwa wakipima mabondia hawa tayari kabisa kwa ajili ya kugombania ubingwa wa WBF ambao anaushikilia Hassan Mwakinyo, na ubingwa huo Hassan Mwakinyo anautetea dhidi ya mpinzani wake huyu kutoka nchini Argentina. Bana, itakuwa ni mechi nzuri sana na ni mechi yenye kuvutia, ni mechi ambayo kusema kweli inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki na wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi ambao wanasubiri kuona tukio zima, wengine wakiwa wakiangalia live kupitia Azam TV katika mikoa yote nchini Tanzania, na wengine watakaofanikiwa kwenda kuona direct hivi wataweza kuona vile vile kaskazi. Hongera sana mapromota kwa kufanikisha pambano hili zuri kubwa lenye kuvutia na la kihistoria. Hebu tuangalie tukio zima wakati wa upimaji uzito tuweze kuona mambo mawili matatu, jinsi Mwakinyo na mpinzani wake walivyokuwa baada ya kupima uzito walivyokuwa wanakabidhiwa mkanda katika kugombania. Yani mkanda sasa hivi uko kati unagombaniwa, atakayeshinda hapo ndio atakayekuwa bingwa WBF. UKC TV, asanteni sana, tuko pamoja namna hii kaskazi. Haya, usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.